Nilikwambia kwamba Nigeria wamechechemaa kweli kweli kuhusiana na kifo cha Mohbad, na sasa hivi hawataki kujua chochote kutoka kwa mtu yeyote. Wenyewe wanakwambia Naira Marley ndo amemuua Mohbad. Yes. Hii unaweza ukadhani ni story, lakini sio story. Raia wa Nigeria wao walionekana wakiimba kwamba Naira Lopa Mohbad, ikiwa inamaanisha kwamba Naira amemuua Mohbad. Hii ni wakati wa ilikuwa ni tribute kwa ajili ya Mohbad jana usiku. Nimekwambia ilikuwepo. So yeah, wakati wanafanya tribute ya Mohbad, wakina Davido walikuwepo pale, wakina Falz, wakina Zlatan Ibile, wengi walikuwepo pale kwa ajili ya kutoa heshima kwa bwana Mohbad marehemu huyu. Usiku wa kuamkia leo huko Lagos nchini Nigeria. Sasa hapa wakati mambo yanaendelea, wakasikika raia wanaimba Naira Lopa Mohbad, Naira Lopa Mohbad. Ndakuwekea huko mwishoni wasikie. So watu wanasema mambo ni mabaya, mambo ni magumu kwa sababu Naira Marley hajulikani alipo mpaka sasa hivi. Lakini pia unadhani itakuwa ni rahisi kwake kurudi Nigeria? Ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu anaamini kwamba, watu wengi, I mean, sio kila mtu, watu wengi wanaamini kwamba yeye ndo amesababisha kifo cha mshikaji. Yaani yeye manyanyaso, manyanyaso, mwisho wa siku ndio hivyo akaja kumfanya mwamba afariki. Lakini pia kuna wengine wanaoamini kwamba huyo mwamba alizikwa akiwa hai, kwa sababu kule walivyomzika, unajua mtu akiwa amefariki damu ina stop kutoka. Sasa kule wamekuta damu mbichi kwenye jeneza. Watu ndio wanaamini kwamba mwamba alizikwa akiwa hai. Lakini pia wanasema kwa nini walimuaisha kumzika? Alafu pia baba yake, ndio kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba babake sura yake inaongea zaidi kuliko maneno anayoongea. Yaani unajua face expression ni kubwa zaidi kuliko maneno yanayozungumzwa. Sasa babake Mohbad inaonekana anajua mengi zaidi. Either alitishwa mpaka wakasababisha azikwe mapema mtoto wake, au kuna kitu kingine cha tofauti zaidi ya hicho. Lakini ish kubwa ya msingi ni kwamba Wanigeria wengi wanaamini kwamba Naira ndo alimuua Mohbad. Ndio maana wakawa wanaimba hapo Naira Lopa Mohbad, Naira Lopa Mohbad. Nataka uwasikie hapa alafu utaniachia comment yako hapo chini, lakini ni kubaya. Na kama tunaweza tuendelee kuwaombea wenzetu waliotangulia, lakini pia tuzidi kujiombea wenyewe tuliobakia duniani. Duniani sio sehemu salama sana, na duniani sio sehemu ya kuamini watu, kwa sababu wabaya ni watu. Wakati unasema fulani kafanyiwa ubaya, sijui ni nkumbuka waliomfanyia ubaya ni watu, wala sio wanyama, sijui wanatoka wapi wanyama mpaka uwafate huko mbugani. Lakini watu tunaoishi nao ni wabaya sana, so tuzidi kujiombea pia.